Kocha, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Kama kaamisha vipi?
Alhamdulillah.
Hongera sana bwana.
Asanteni.
Wanasema wewe ndo mwokozi wa Crown FC.
Hakika.
Juzi tulikuwa hapa tumekaa na msemaji kutoka Clouds akasema kwamba wewe na Juma Ayo kama mmegombanishwa kwa sababu wewe umechukua fedha sehemu na Juma Ayo amechukua fedha sehemu. Ilikuwa ni kweli?
Za upato zile.
Eh, za upato. Na hisi uliiona ile.
Eh, niliona.
Hebu mwambie neno moja kwanza.
Kwanza mimi nimwambie kitu kimoja. Unajua wana psychology ni wataalamu wa mindset.
Ndio.
Na kwa watu ambao wananijua mimi wanafahamu kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni psychologist. Kwa hiyo tulichofanya ni kucheza na mind game, kuonyesha kwamba mimi na kama Juma tuko sawa.
Ndio.
Lakini game plan yangu ilikuwa ni kwamba kwenda kushinda game. Watu ambao wanamfahamu Jose Mourinho watakuwa wanafahamu kwamba ni master wa hivyo vitu. Anaweza kaja akakwambia leo kwamba mchezaji fulani yuko injured na hawezi kucheza, lakini siku ya game unamuona. Kwa hiyo ilikuwa ni mind game tu, na mwisho wa siku wao wameamini hivyo, lakini leo umeona, na kama ulikuwa unaangalia game first half Juma ya kwanza na ndo top number 9 yangu, lakini baadaye alikuja kuingia and then ameenda kuscore magoli mawili ambayo amenipa heshima.
Safi kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Unawaambia nini mashabiki ambao wanashabikia Crown FC, kwa sababu mwanzo kocha ukuwa wewe, lakini ulivyoingia wewe umekuja na matumaini mapya kabisa na inawezekana tukaingia makundi?
Ashua, kama ambavyo nilisema tangia mwanzo wakati nakabidhiwa timu kwamba jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba natumia brain yangu kuhakikisha kwamba naivusha hii timu kutoka hapa. Kwanza walijenga imani kubwa na mimi kuamini kwamba timu inapitia nyakati ngumu. Tangia msimu uliopita tumecheza tukuwahi kupata hata alama moja na si ndo wenyeji, you see.
Ndio.
Lakini ilipofikia sasa hivi wakasema kwamba no, mbona tuna brain ya mpira humu ndani ipo?
Ndio.
Yaani inafanya nini? Kwa sababu timu yetu changamoto kubwa haikuwa issue ya kiufundi wala haikuwa issue ya wachezaji. Ilikuwa ni issue ya mentality ya chini, wachezaji walikuwa wamedemoralize, walikuwa wako chini sana, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya kwanza haikuwa kubadilisha formation tactical. It was about kuambia wao kwamba nyinyi ni watu wakubwa ambao mnaweza mkanipa matokeo.
Ndio.
Unaifuatilia Manchester United?
Naifuatilia.
Kuna tofauti mkubwa kati ya Ruben Amorim aliyetoka na Michael Carrick, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Achana mambo ya tactical.
Ndio.
Unafikiri kitu gani kikubwa ambacho amekibadilisha yeye mpaka sasa hivi United ina perform? It is all about mentality, kuja kuambia tu kwamba nyinyi ni bora kuliko watu wengine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilichokifanya ni kuwafanya wachezaji wangu wawe comfortable. Leo niliwaambia kwamba hii game ni ya kwetu. Tumewawini wale. Tunaenda kuingia na emotional ownership kwamba tunawa control and then wao wataingia na survival mentality kwa sababu wameshindwa mechi mbili, mechi walikuwa wanataka kufanya turn up. Kwa hiyo unapoingia kwenye football ukiwa na mentality ya ownership, unaenda kuwa dominate watu na kuwafanya wakose ile comfortability wanapokuwa na mpira. Tulikuwa comfortable na then tuka control game. Kipindi cha kwanza tulitakiwa hata kushinda magoli mawili au matatu, lakini utulivu ulikosekana.
Ni kweli.
Walivyorudi nikamwambia no guys, twende tukatulie tukacheze mpira chini. Second half tumezidi kutengeneza nafasi za kutosha na tumeshinda. Kwa hiyo it is all about mentality.
Kabla ya mchezo kuanza, niliona umeweka kikao na Juma Ayo. Nini ulikuwa unamwambia kabla ya mchezo?
Yes, nilikuwa namwambia kwamba wewe ndo mkombozi pekee kwenye timu kwenye eneo la ushambuliaji. Sikuanzishi mechi, sio kwamba ni kitu kibaya au siamini katika uwezo wako na kuweka sababu kwa sababu najua opponent ambaye naenda kucheza naye hana huo uwezo wa kwenda kutufunga. Kwa hiyo nataka ukae bench uende ukaiangalie timu. Yes, then utaona makosa yaliyopo kutokea benchi. Unajua ukiwa unacheza ndani ni ngumu kuuona mchezo. Lakini mwalimu akiwa ndani anaweza akiwa nje anaweza akaona na wapi pafanywe marekebisho. Kwa hiyo nilimwambia Juma kaa benchi, angalia namna ambavyo timu inatengeneza nafasi. And then wale waliopo najua uwezo wao kuscore, hawawezi kuscore. Ikitokea it is okay kwa sababu tunahitaji magoli. Kwa hiyo nikikuingiza naomba ukafanye kazi ambayo wao walishindwa kuifanya. Then
Hivi ikitokea umeingia finali, unatamani nani ucheze naye finali?
Mimi ni kocha ambaye siogopi timu yoyote ile. Kwa hiyo yote ambaye anaamini kwamba ana kikosi bora anaweza akafika finali, inshallah nitakutana naye na kombe litabaki Crown.
Lakini kocha, akati kipindi cha kwanza unacheza mpira, wachezaji wako walikuwa wanaonekana kama kudominatiwa kidogo, lakini kipindi cha pili ulivyorudi, ulirudi na tactic tofauti. Nini hasa mbinu ulichoongea na wachezaji wako?
Makocha wa mpira watakuwa wanaelewa, hao watu ambao wanafuatilia sana mambo ya tactical. Unajua game inapoanza kuna kuwa na game pressure ya wachezaji. You see, wanakuwa na ile pressure kwanza kuhandle mechi, unanielewa? Unajua mimi kama mwalimu nawaambia kwamba nendeni mkafanye nini uwanjani, si ndio? Mimi siingii kucheza, lakini wao ndo wanaenda kutekeleza kile ambacho mimi nakitamani.
Kabisa.
Wakati mwingine kama mnaangalia mpira unaweza kuona kocha ana shout kwamba nilichowaambia sio hichi mnachokifanya.
Ndio. Kabisa.
Kama mlikuwa mnaangalia first half nilikuwa nawaambia no guys, mbona mnaniangusha?
Ndio.
Siwaambii mfanye hivi. Tuliwadhibiti, of course walikuwa na dominate game, lakini walikuwa hawana madhara kwetu. Yaani mna dominate game it is okay, lakini mpo kwenye zone yenu, hamji kwetu, na mkija kwetu tuko very compact, tumpe nafasi ya nyinyi kushinda. The end of the day, second half nikawaambia guys, tunapossess mpira tutengeneze nafasi and then to score. Wakanielewa, utulivu ulikuwa chini, magoli mawili yakapatikana.
Mechi ijayo na ndio mechi ya mwisho kwako wewe. Ni mbinu gani ambayo unakuja nayo kuja kumdhibiti mpinzani wako ili uweze kuvuka hatua iliyokuwa sasa hivi?
Akili kwanza, pressure baadaye.
Akili kwanza?
Pressure baadaye.
Nini malengo ya Crown FC kuelekea hii 16 bora? Tunajua mnatoka makundi na ambapo hapa tunaona bado hamjajipapatua mechi ya mwisho.
Sio kujipapatua, mwandishi rekebisha swali. Yaani timu yangu mimi icheze mpira wa kujipapatua. Tangia nimekabidhiwa hii timu, timu yangu imekuwa na performance na watu mnaangalia hata game ya mwanzo ambayo nilitoa sare, tulicheza mpira, walikosa tu kuweka mpira wavuni, kitu ambacho timu yoyote kubwa duniani inapitia scenario kama hizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo hii walikuwa wametulia na mpango wangu ni kuhakikisha kwamba nashinda mechi yoyote ile ambayo wewe unaijua kwamba Crown ataenda kukutana nayo, mimi naenda kushinda. Wewe njoo hapa. Njoo hapa utaona namna ambavyo nashinda.
Kocha, kipindi cha pili kuna namna ambavyo wapinzani waliweza kukutana na golikipa 1 v 1 kadhaa. Ilikuwa ni nini kiufundi? Mlikuwa mna retain mlichokipata au ilikuwa ni
No, kwenye psychology kuna kitu kinaitwa nini mentality nini mental fatigue. Sawa eh? Mental fatigue ni ile hali wachezaji wakishaanza kupata matokeo baadaye wanakuwa na relax, ni kitu cha kawaida. Ulishawahi kusikia kwamba huyu jamaa ameridhika sasa hivi huyu? You see?
Ndio.
Baada ya kupata magoli mawili tayari walikuwa humble, walikuwa wanaamini kwamba game tumeshinda. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu walikuwa na lack concentration wao kwa sababu walikuwa wanajua tumeshashinda hii mechi. You see? Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinapelekea wao kuvurugika. Yaani walikuwa na ile overconfidence, walikuwa wanacheza kwa ego. Ndio maana ilikuwa wanaruhusu wao kufanyaje kwenda kushambulia. Lakini the end of the day nilikuwa najaribu kuwakumbusha kwamba guys, hii bado haijaisha, tunatakiwa kurelax baada ya dakika 90. Kwa hiyo walijitahidi pia kumaintain licha kuwa walikuwa wanafikiwa and then tukaondoka na clean sheet.
Turudi kwa kama kocha ambaye unaendelea kuonekana umedhihirisha hili. Kwa mfano, upewe timu ambayo haina wachezaji wenye majina makubwa au wachezaji wakubwa zaidi, una uwezo wa kuivusha Crown FC?
Mimi ni kocha sio kwa maneno, sio kwa kiwango kikubwa, lakini kwenye kimazingira ambayo naweza nikatia timu yoyote. Kocha mzuri ni yule ambaye ana majina makubwa, ni kocha ambaye anatengeneza timu ambayo inaweza kucheza mazingira yote. Kwa hata wewe kama una timu yako mtaani ambayo inataka kushiriki mashindano yote na una hela ambayo unahisi kwamba mimi nataka nimoa Crown, kwanza unatakiwa ukavunje uchambuzi, alafu uje uvunje mkataba kama kocha.
Ndio. Kocha.
You see, kama unaweza kuvunja yote
Kocha, una furaha sana. Neno moja la mwisho kwa mshambuliaji wako hodari Juma Ayo, hapo kwa kupumzika.
ambaye anazidi hata wachezaji wengi wanaocheza ligi kuu.
Timu ambayo inafuata.
Timu ambayo inafuata ambayo tunaenda kukutana nao wajipange kuja kutupa alama tatu kwa sababu hawana uwezo wa kutushinda. Asanteni guys.
Asante sana. Shukrani sana.